Matapeli, matapeli, matapeli. Okopa matapeli. Kipindi ni elimu kwa mfanya mazoezi. Leo nimekuja kupeni elimu chache wapenda mazoezi na hata kwa wale ambao wasiopenda mazoezi. Kumekuwa na utapeli, mtu anakwambia kwamba anao uwezo wa kupunguza uzito ama kuondoa kitambi ndani ya siku 15. Kitu ambacho ni zaidi ya utapeli, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani, yaani hakiwezekani kabisa kabisa. Yani zipo njia tofauti tofauti za kupunguza uzito, zipo njia tofauti tofauti za kutoa kitambi, lakini ukikutana na mtu anakwambia anao uwezo wa kuondoa kitambi ama kupunguza uzito ndani ya siku 15, kweli haiwezekani. Kitu ulichokitengeneza ndani ya miaka 2 au miaka 3 au miaka 4 kuja kukiondoa kwa siku 15, hicho kitu mimi nakataa. Iko hivi, binadamu inabidi tujiongeze sasa. Mazoezi yapo, mipangilio ya vyakula ipo, kushinda na njaa inawezekana. Pamoja na yote hayo, siwezi nikakwambia kwamba ndani ya siku 15 kitambi kuisha. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo basi, wewe unayenisikiliza sasa, wewe ambaye unanitazama sasa, andika namba hii hapa. Kama utakuwa una tatizo la magoti, una tatizo la kitambi, una tatizo la kupunguza uzito, yaani wewe kama magoti yako yanauma, una tumbo kubwa, unahitaji kupunguza uzito, moja kati ya hivi ninavyokuambia hapa, namba hii hapa nitafute. Namba yangu ya simu ni 07 88 53 09 89. Narudia tena, namba yangu ni 07 88 53 09 89. Nahitaji kukusaidia. Hiyo namba kunipigia mwisho saa 12. Ikifika usiku inakuwa ni muda na sasa wa mimi kupumzika. Hivyo basi kuanzia saa 1 asubuhi unaruhusiwa kunipigia ili nikusaidie ni njia gani nzuri ya wewe kupunguza kitambi, ili nikusaidie ni njia gani nzuri ya kupunguza uzito, ili nikusaidie ni njia gani nzuri ya kutoa maumivu ya magoti. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidiana. Na usichoke kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. TikTok napatikana kwa jina la Trainer Maneno, YouTube napatikana kwa jina la Trainer Maneno, Instagram napatikana kwa jina la Trainer Maneno. Nataka nikusaidie pabila gharama yoyote. Nakusaidia bila gharama yoyote. Hii ni ofa nimetoa katika kipindi hiki ambacho kitakuwa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi tuwasiliane, nikuelekeze niliko na tupange namna gani tutaanza kutoa tiba. Asanteni sana.